Okay, hivi ndo ambavyo mimi huwa natengeneza content na hizi app ndo ambazo huwa ninazitumia. Kwa kama unavyoona hapo huwa natumia ChatGPT hii hapa kwenye kutafuta caption. Kama hapa nitaandika labda maada ambayo nataka ChatGPT nipatie, maada nzuri zenye ushawishi za kisukari, itaniletea. Ikishaleta hapo nitachagua na nikiona sijaelewa naandika hapa labda namba 1. Nikishaandika itaniletea mchanganuo mzuri kuanzia mwanzo, katikati na mwishoni. Kwa hivyo ndo ambavyo huwa naanza kwenye idea. Baada ya hapo ndo naenda kurekodi video. Kwa kama hapa nisharekodi video hizi hapa. Na hapa nitaitumia video yenye sekunde 44. Tutaenda kwenye CapCut, nitaifungua, nitaadd hiyo video. Kama unavyoona hapa nitaiadd.
Unapokuwa na ganzi,
Nikishaiadd naanza sasa kuiedit. Kwenye kuiedit hapa labda naweza nikaanza kuiadjust, kuisogeza ikae vizuri.
ganzi, wewe mtu ambaye hapa chini nitaweza kusaidia.
Natoa kwanza kile cha mwishoni, kile kinembo cha CapCut takitoa, na kisha video yangu mwishoni iko vizuri na mwanzoni iko vizuri.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye changamoto ya kisukari au
Baada ya hapo ndo naenda kwenye kuiadjust ili ikae vizuri. Sasa kama hapo sikutaka suruali ionekane.
kuwa na ganzi, wewe mtu
Baada ya hapo nachukua tena hii video naenda kuongeza kama kuna issue ya quality.
kuwa na ganzi, wewe
Kama hapo nimeadjust, naona kwenye mwanga nimeweka hapo filters vizuri kabisa, nimeadjust, nimetumia auto. Kwa hiyo hapo unaweza ukaadjust manual wewe mwenyewe, ukaongeza labda contrast, ukaamua kupunguza labda highlight.
mfumo wa damu.
Ni wewe mwenyewe utakavyoamua kutokana na picha yako jinsi ilivyo. Utaedit hapo. Baada hapo iko vizuri. Unaweza ukaamua pia kwenda kuongeza quality, ni wewe mwenyewe. Ona kuna sehemu pia huwa ipo ya quality, video quality ipo hapa. Hapo inatuonyesha before and after kwamba tulianzia hapa tukaishia hapa. Kwa hiyo unaona kabisa picha yetu kweli imebadilika. Tunaendelea sasa. Kama uko tayari utaminya hapo okay baada ya kuwa umeadjust hiyo quality yako vizuri, na hizi ndo sehemu za kuedit quality. After then tunaenda kwenye kitu kingine, ambapo hapa huwa nachagua labda filters. Wakati mwingine unaweza ukaedit video lakini ukawa bado hujapenda ile rangi, unaweza ukachagua filter ambayo iko vizuri hapa. Na kwenye hizi filter, ukichagua filter ambayo iko vizuri, utajikuta video yako ina pop na inaongezeka pia ule muonekano wake unakuwa vizuri. Kwa hiyo kama mimi hapa nitachagua filter hapa ili picha hii ing'ae zaidi. Niangalie hapa filter nzuri kama hii hapa, ngoja tuweke hii,
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya kisukari au pressure.
tuiache hii. Hiyo inatosha. Baada ya hapo naenda kwenye kitu kingine. Naona inaonekana vizuri. Kwa sababu iko vizuri, ngoja sasa tuende kwenye
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto.
kuiangalia hapa, alafu then niweke kitu kingine hapa, niweke text sasa hivi ambazo zitakuwepo pale mwanzoni kwenye video. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivi, alafu baada ya hapo mfano hapa anasema una ganzi na una kisukari, naenda kuchagua font. Kama hii font ya Steady iko vizuri, alafu nitaenda kuchagua background. Background nzuri, background unachagulia hapa chini hapo kwenye ABC. Baada ya hapo unachagua rangi ambayo unaitaka mimi. Mimi nitaweka rangi nyeusi. Kwa hiyo unaanza kuona maandishi hapo yanaonekana vizuri, nitatumia hii nyeusi. Then hapo nda adjust ambapo nataka ikae. Baada ya hapo inakuwa iko tayari. Kwa hiyo nitaiacha hapa hapa mwanzoni, itakaa hivi. Hii iko vizuri kabisa. Na maana hii hata mtu akiwa mbali anaweza akaisoma vizuri kabisa kama unavyoiona.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya kisukari au pressure.
Then ambacho nitakifanya hapa ni kuenda kuiexport hii video yangu sasa, ili nikishai export niipeleke kule kwenda kuweka captions, niweke yale maandishi vizuri kabisa kwa uaminifu. Hapa naiona iko vizuri, tunaenda kwenye kuexport. Hapa huwa inachukua muda, inategemea na video yako wewe ina dakika ngapi, lakini quality yake pia ikoje. Kwa Kwa hiyo hii haijachukua muda mrefu kwa sababu ni short clip tu ya sekunde 44. Tukitoka hapa ndo tunaenda kuweka sasa caption. Kwenye kuweka caption zile za chini, yani namaanisha yale maneno ya chini, huwa natumia Mojo au Vidi. Kama hapa natumia hii Vidi, taenda ku add video. Hizo ni hapo ambazo za kulipia. Kwa hiyo nishalipia. Nachagua hapa wameweka Kiswahili ndo lugha ya kwanza, mimi nitaweka hapo no translation, naweka language English, kwa maneno yangu yatatoka kwenye Kiswahili yanaenda kwenye Kiingereza. Tunaisubiri hapo kwa muda mfupi kidogo, itaenda kuexport, itaenda kutoa hizo caption zake. Kama unavyoziona hapa ziko vizuri.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya kisukari au pressure, hii ni ishara kwamba mwili wako unaonyesha mfumo wa damu.
Mimi ninachokifanya hapa ni kwenda tu kuexport moja kwa moja kwa sababu naona mwandiko uko vizuri na inasomeka vizuri. Japo unaweza ukakagua ukaangalia kama kuna errors zozote au makosa, baadaye ukayaboresha. Kwa hapo nitaenda kui-export. After then inakuwa iko tayari. Sasa nitahitaji caption kwa ajili ya kwenda kupost kule kwenye TikTok. Kwa hiyo nitaiomba hapa labda hii ChatGPT caption, hii AI ya ChatGPT naiambia inipe caption nzuri ya ganzi pamoja na kisukari. Itanipatia hapo caption nzuri kabisa ambayo hiyo caption nitaicopy, halafu nitaipeleka kule kwenye wakati nakuwa na post kule TikTok. Kama unavyoona hapa caption hii hapa nitaicopy. Nikishaicopy vizuri naenda kuipeleka sasa kule kwenye TikTok. Huu ni muda wa kwenda kuposti sasa. Kwenye kuposti lazima uwe na muda rasmi. Kwa kama mimi huu sio muda wa kuposti nitaenda, lakini nitaichukua ile video hapa na login kwenye account yangu ambayo natumia hii, alafu nitaenda ku plus, nitaichagua ile video, nitaiadd video yetu hii hapa.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto, kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya kisukari au pressure, hii ni ishara.
Naona inasomeka kabisa vizuri hapo mwanzoni. Minya next. Baada ya hapo itabidi sasa niweke sound track. Nachagua sound track labda hii hapa.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya kisukari au pressure, hii ni ishara kwamba mwili wako unaonyesha mfumo wa damu una shida.
Nimeipenda hii, nitaiadd kwenye favorite ili baadaye nikitaka kuitumia pia niitumie. Then nitaenda kwenye kuisikiliza na ipunguza sauti kwa sababu naona ina sauti kubwa.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya
Ehe, hapo iko vizuri kabisa, iko vizuri.
Kuwa na ganzi, wewe mtu ambaye una changamoto ya kisukari.
Naiangalia hapa video yangu inaonekanaje, naona iko vizuri. Naenda hapa kwenye cover, naona inaonekana vizuri, nihakikishe. Lakini kabla hapo nitapaste ile caption yangu, nitaiedit vizuri, nitaweka na hashtag ambazo huwa nazitumia mara kwa mara. Kuna hizi hapa TikTok USA, FYP, TikTok America, labda nitumie na nyingine hii ya diabetes ya kisukari chenyewe. Then nitaenda kuikagua hapa kwenye setting, angalia allow high quality uploads, na washa na save to device nitawasha ili nikiposti video iwe na quality, lakini baada ya kuposti iende kwenye simu. Naenda hapo kuhakikisha cover kama iko vizuri. Naangalia cover iko vizuri, naacha hapo hapo na save. Baada ya hapo ni muda sasa wa kuposti. Kwa kama nitaiposti, ilikuwa na ratiba yangu ya kuposti nitaposti, lakini kama sio muda wa kuposti nitaiweka kwenye draft ili niiposti baadaye. So hivyo ndo ninavyofanya. Ikifika muda wa kuposti nitaposti. Asante sana, naitwa Mr. Arnold Silas Mdolo.